Vitu alivyozungumza amepelekea kufungwa, kupelekwa mahakamani. Vitu alivyozungumza mpaka mtoto ameuawa, sio vitu vya kutafutiza, sio vitu vya kutafutiza, ni vitu viko hadharani, mitandaoni viko hadharani, lakini mmefumba macho kwa sababu wema ndo mnaona ubaya na ubaya mnaona ndo wema. Ndio maana unapiga sana kelele ubaya, mnapiga sana kelele umalaya, mnapiga sana kelele uzinzi, mnapiga sana kelele umalaya na ukahaba, lakini sio mambo ya haki na maisha ya haki na vitu ambavyo mtu wa Mungu amejaribu kupaza haki na kusimamia haki. Hivyo mnaona vina maana. Umalaya na ukahaba, umalaya na ukahaba ndio vitu vya maana katika hii nchi, ndio vitu vya maana katika hii dunia, kwa sababu wanaofanya umalaya na kusisitiza umalaya, wanaohamasisha umalaya, wanaoimba umalaya, wanaosisitiza umalaya, wanacheza makalio yako uchi, wanacheza makalio yako wazi, wanaosisitiza umalaya, hao ndio wanaopewa promo. Hao ndio waandishi wa habari petu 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 na mikamela wanaosisitiza umalaya. Hatutakuja kunyamaza. Nataka niseme ya kwamba wachungaji, sio kwamba haya mambo yanaendelea hamjui. Maaskofu, sio kwamba mambo yanaendelea hamjui. Viongozi wa dini, sio kwamba mambo yanaendelea hamjui. Viongozi wa serikali, wabunge, wanasiasa, mawaziri, marais, rais, sio kwamba hujui mambo yanaendelea. Sio kwamba hujui, sio kwamba hujui, sio kwamba hujui, lakini nachojua tu mimi, nachojua kuanzia media, kuanzia wachungaji, kuanzia maaskofu, wakuu wa dini, wakuu wa nchi, viongozi mbalimbali wa nchi, mmenyamaza kimya kwa sababu mnajua kwamba utakaposimama kujaribu kuongelea, yani media utakapojaribu kusimama kuongelea kuhusu haki, kuhusu mtu wa Mungu ambaye anajaribu kutetea haki, amejaribu kwa kujitoa maisha yake kwa ajili ya kupigania haki, mtakaposimama na kwenda kuchukua habari kwake au kujaribu kuongelea mambo yake, mnaelewa tu show iliyopo katika kutetea haki ni kifo. Show iliyopo katika kutetea haki ni kifo. Ndio maana mnaogopa. Ndio maana mmekubali kuwa manyumbu. Ndio maana mmekubali kuwa manyumbu. Mwingine anateseka, nyinyi mnachekelea. Mwingine anaumia, nyinyi mnachekelea. Mwingine analia msiba, nyinyi mnachekelea. Mwingine anapigania haki, amejitoa maisha yake kwa ajili ya kutetea haki, kwa ajili ya kuzungumza haki. Uonezi unaoendelea mtaani, uonezi unaoendelea kwa ajili ya watu wanaopigania haki, uonezi unaoendelea kwa ajili ya wananchi, uonezi unaoendelea kwa ajili ya washirika wanaonyoshwa humo makanisani, uonezi unaoendelea. Mtu aliyeamua kujitoa na kuzungumza ukweli na kutetea haki, kujaribu kurudisha taifa katika haki. Tujaribu kuishi katika haki, tujaribu kuishi katika haki, tuamue mambo kwa haki. Uovu uitwe uovu hadharani, wema uitwe wema hadharani. Lakini waandishi wa habari na vyombo vya habari, wachungaji, maaskofu, watumishi, mnajiita manabii wa uongo, nyinyi mnajiita manabii wahuni, manabii wahuni, mnajiita viongozi wa nchi, mnajiita viongozi wa serikali hii, wahuni tu, umejaa uhuni na kusapoti mambo yaliyo maovu.